Ukiwa hujui mlio wa risasi wala haujawahi kuisikia, unalala na unaamka ukiwa salama, chumba chako hakijatobolewa hata bati, basi ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Wenzetu kwa hivi sasa hali si shwari huko Rwanda. Tena Paul Kagame ambaye ni rais wa nchi hiyo ametoa onyo kali sana katika nchi ya Afrika Kusini usiku wa kuamkia leo, na akiwashtumu rais wa Afrika Kusini Cyril ambaye anaitwa Ramaphosa na serikali yake kwa kile anachodai kuwa wanapotosha ukweli kuhusu mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kudokeza kuwa Rwanda iko tayari kwa vita. Mvutano wa hapa na pale utaenda kutokea katika nchi hiyo ya Afrika Kusini na Rwanda. Na ni nchi hiyo hiyo ambayo tunaiona kwetu sisi hapa ni nchi ndogo, lakini mwamba huyu amejizatiti na kuwapiga mkwara mkali sana, ambako kwa hivi sasa ikiwa Afrika Kusini inataka kuchangia katika suluhu ya amani ya nchi ya Kongo, hilo ni jambo ambalo ni jema, lakini Afrika Kusini haina nafasi ya kuwa mpatanishi wa amani, na ikiwa Afrika Kusini inapendelea vita, yaani mvutano, Rwanda ipo tayari katika hilo wakati wowote, Kagame amesema kupitia akaunti yake ya mtandao wa X, zamani ulikuwa unaitwa Twitter. Hii ni kama ishara ambayo ni ya tishio kali sana ambalo katika nchi ya Rwanda imeweza kukifanya kwa mwaka 2025. Kauli ya Kagame inakuja baada ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kusema kuwa vita vinavyoendelea hivi sasa nchini Kongo inatokana na kuongezeka kwa mashambulizi ya kundi la waasi la M23 na wanamgambo wa jeshi la ulinzi wa Rwanda dhidi ya jeshi la DRC kushambulia walinda amani wa ujumbe wa SADC. Hii ikiwa ni kama ishara ambayo anajaribu kusema kwamba nchi ya Rwanda inaunga mkono jambo linaloendelea katika nchi ya Kongo. Yaani Rwanda ndio wanaowapiga wa Kongo kwa hivi sasa. Ikiwa chembe chembe hizo, basi rais wa Rwanda amezisikia na kusema kwamba kama kuna yeyote yule ambaye yupo tayari kwa vita, nchi ya Rwanda ipo tayari kwa kipindi hichi kwa vita. Hii ni kama ishara ya tishio kubwa sana ambalo Rwanda kwa mwaka 2025 naweza nikasema kwamba wamelifanya, na sikuwahi kumsikia mwamba huyu akiwa anaongea kwa ujasiri mkali sana, na niliwahi kudhani kwamba kiongozi huyu hapa uzee wake labda unamsumbua na atakuwa ni mtu ambaye ni lele mama, ila kwa sasa kupitia akaunti yake ya X nimegundua kwamba kiongozi huyu ni kiongozi ambaye ni jasiri sana. Ngoja nikupe siri moja kuhusiana na kiongozi huyu kwa hapa nchini Tanzania, ukae ukijua kwamba ni rais pekee ambaye kutoka katika eneo la Afrika Mashariki ambaye kwa hivi sasa unaweza kusema kwamba ni kiongozi ambaye alipitia mafunzo katika nchi ya Tanzania. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha Nyerere. Nimejaribu kufuatilia historia yake kwa watu mbalimbali, lakini pia nimegundua kwamba ni mtu ambaye katika ishu nzima ya kijasusi anaitwa Higher Professional Mission, na uwezo wake mkubwa sana katika intelijensia, na hii imekuwa ni silaha yake kubwa, na ndiyo maana hata kwenye vita vya Uganda na Tanzania Kagame ndiye aliyepewa dhamana ya kuongoza intelijensia vita kwa upande wa Tanzania. Rejea kikao cha Moshi Conference. Bana, hiyo ni moja kati ya watu ambao nimewafuatilia leo. Huyu wanamuita Zungu, anayefanya kazi katika TV ya Wasafi na ameandika mambo haya kwa kina zaidi. Anasema kwamba intelijensia ya Kagame ni nguzo muhimu sana kwenye kwake nyie mnaweza kuona Rwanda ni ndogo. Kama mimi mwenyewe nilikuwa nasema kwamba Rwanda ni ndogo sana kijiografia, lakini ni kubwa sana kiintelijensia, yani ni kubwa sana kwenye swala zima basi la mapigano na nguvu, na ina nguvu kubwa sana muhimu ya kijeshi lolote lile imara duniani, na intelijensia yake kwenye hili na sitaki kutoa mifano mingi sana, ila itoshe kusema kwamba intelijensia ya Rwanda ni kubwa sana na ni nchi karibu zote za Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika Mashariki wanalijua hilo. Yani sio nchi ya kwenda kuichokoza, ni nchi ambayo iko tayari kwa muda wowote ule kukiwasha kwa dakika chache tu. Anasema kwamba huyu Kagame amepikwa vizuri hapo Monduli, Arusha, katika chuo kikuu cha kijeshi, alafu akapelekwa Morogoro katika eneo la kimkakati na kufuliwa vema, hivyo analijua jeshi kweli kweli mpaka kuwa katika level za high professional mission. Sio jambo dogo. Kagame pia anapata faida kubwa sana kuwa rais pekee wa Afrika Mashariki anayeishi na kukulia maeneo mengi ya kanda hiyo.
Kuliko rais mwingine yeyote. Kagame ameishi Tanzania, Uganda, Burundi, Kongo, na hii inambeba pia kiintelijensia. Kagame ni mtu hatari sana. Hilo Matejoo tunakiri wazi kabisa. Anapenda kujiita sana mwamba wa Matejoo kwa sababu ametokea Arusha na ameishi Arusha. Lakini hiyo ni moja kati ya swaga tu za huku Arusha. Lakini tuweke tu wazi kwamba Kagame kwa hivi sasa sio mtu wa ovyo ovyo. Yaani jambo ambalo amelifanya Kagame katika siku ya usiku wa kuamkia leo sio jambo la ovyo ovyo. Kwa kifupi ni kwamba amejaribu kuchezea trigger ambayo kama ikirudishwa kwa mtu mwingine basi ana uwezo wa mtu mwingine. Ni kama vile amejaribu kuwatikisa wa Afrika Kusini kwamba kama mko tayari njooni. Yaani kama mko tayari, wao wako tayari muda wote. Kama mko tayari, niko tayari na mimi pia kwa vita saa yote na muda wote. Hii ni kama ishara ambayo hakuna mtu anaweza akafanya umwamba wa namna hii bila kuwa tayari. Yaani awachezei, ni kama ameambiwa tu kama mko tayari njooni, na mko tayari kwa vita njooni. Anajiamini kwa kile ambacho amekiandaa katika nchi yake. Bana, nchi zetu kwa hivi sasa zipo katika vuta ni kuvute. Yaani kwa hivi sasa nchi nyingi sana zipo katika vuta ni kuvute, kwa sababu tumeona katika mataifa mbalimbali mambo yanayoendelea. Kwa hiyo hata Kagame nafikiri kwamba amelipika jeshi lake vizuri na ndio maana anajiamini. M23 kujiunga na jeshi la Kagame sio kitu ambacho ni cha kutisha sana, na wako tayari pia kujiunga na jambo hilo, kwa sababu ukijaribu kuangalia majeshi mengi sana katika nchi ya Kongo kwa hivi sasa wameweza kupungua na wanazidi kurudi makwao. Hii ikiwa ni kama ishara mbaya zaidi, kwa sababu wengi wamefariki mpaka kwa hivi sasa vifo vimezidi kuongezeka, na wengi zaidi katika jambo hili basi wanaonekana kwamba wanarudi nyuma, ikiwa kama ishara mbaya zaidi katika nchi ya Kongo kwamba wanazidi kushambuliwa, M23 wanazidi kupata nguvu na wao wanazidi kupoteza nguvu. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Mimi ni yale ambayo nimeyakuta katika mitandao ya kijamii, nikaona wanangu bana, ngoja hapa niwaletee yale ambayo yatakuwa ni mazuri kwenu. Kama ambalo litakuwa libaya kwa upande wako, basi wewe lipige pembeni, endelea na mambo yako mengine. Dondosha comment yako uniambie ni kipi ambacho unatamani niendelee kukifuatilia ili nikusogezea hapa ili tuende sambamba. Na hii ni Harmonize News na mimi hapa ni CUZDO. Bye bye for now.